Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast.
Ikiwa dunia inaangazia siku 16 za kupinga ukatili na kijinsia, Mama Ezra kutoka Embulbul ananielezea kwa undani jinsi kina mama wanavyopitia dhuluma na ukatili wa kijinsia katika jamii. Anazungumza nami kwenye Heart Talk Collective Podcast. Jina langu ni Kevin Kitany, andamana nami hadi tamati.
Naweza jitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mama Ezra. Yeah, mi ni mkaaji wa Bulbul. Nimekaa hapa for some times. Yeah, that's all I can say.
Tumeangalia ni kwamba ukatili wa kijinsia ni jambo ambalo limeathiri watu wengi. Bila kuingia kwa undani, unaweza kutuelezea changamoto kuu ulizokutana nazo?
Okay, like mi chenye naweza sema challenges mingi, sorry nitachanganya. Challenges mingi ambazo ukatili wa kijinsia, I think it's in both sides. It can be either in men and women, but mostly napata watu wenye wanaathirika sana ni wanawake. And to my side ni kama ile kunyanyaswa labda kimapenzi, kunyanyaswa labda, yani ile kutopewa usawa katika kama mwanafamilia. Like kama mwanandoa unapata mwenzako anakunyanyasa in one way or the other. Yeah.
Labda utuelezee kuhusu safari yako hadi sasa.
Okay, safari yangu it was not that easy, but I thank God for those who have been on my side, wenye wamekuwa wakini support, be it mentally, spiritually, physically support in all the circumstances. Kwa sababu kama yangu it was not that intense, but it was affecting me. Mi nilikuwa naona ni kama it's a normal thing that mwanamke anatakana kupitia. Yani ni kitu tu kama kile mwanamke anahitajika kupitia kwa mikono mibaya ya mwanaume, yani kama mwanandoa anatakana kuvumilia. Lakini nikakuja nikakaa through kutoka kwa mawaidha ya watu wenye walikuwa wanaona labda hali yangu haiendi vile inatakana kuwa mwanamke kukaa katika ndoa, manyanyaso anayopitia. Unajua unaweza kuwa uko pale haujui kama uko kwa shida, lakini through people saying na vile unaona, ukiona vile mtu anaongea unapata this is really me na hivi ndo natakikana kuwa. So my journey has not been that easy, but I thank God kwa sababu ya support yenye nimepata kwa different people, friends, family support. Yeah, hivyo ndo naweza sema na wamenisaidia, na on the process I thank God nimeheal. I'm in the process of healing cause ina take time, but pia naona kuna mabadiliko mengi kiafya, kiakili, yeah, hivyo naweza sema.
Labda usawa wa kijinsia kwako unamaanisha nini na serikali au mashirika ya kusaidia vipi wale ambao wanapitia dhuluma za kijamii?
Okay, usawa wa kijinsia inamaanisha kila mtu ako na haki kama binadamu, iwe mwanamke iwe mwanaume, kwa sababu kila mtu ako na hisia. Ikiwa mwanamume ako na yani mwanamke na mwanaume, kila mtu ako na hisia, japo hisia zinaweza kuwa differently, lakini what I believe like kila mtu ni sawasawa na vile mtu akitaka akikuchoma, akichukua moto akichoma, the same same pain yenye utafeel, that's how the other person feel. So inatakikana wote, kama labda unahisi kuwa kuna kitu kinakuumiza, you both you have to sit down, mwelewane, mkae mwelezane, ili yule mwenzako ajue ni kweli nikifanya kitu kama hiki kinamuudhi ama kinamuumiza kiakili na mambo mengi. So kwa tukisema mambo tusema kama like the equality of gender based violence, like it should be, lazima ikaliwe chini, ishughulikiwe na mashirika yote ambayo yanashughulikia kusaidia watu ambao wamepitia dhuluma ya dhidi ya jinsia waweze kukalishwa na kuelimishwa, kwa sababu unapata kuna watu ambao wanapitia hizo changamoto lakini hawajui kujieleza, so they need support kutoka kwa wale watu ambao wanajua mafunzo, like tuseme psychologically, psychologist. They need to sit down and talk to these people, no matter how it can be verbally, it can be physical beatings or wherever. But now hayo mashirika yanatakana kukaa na kuelimisha watu, like kwa jamii nzima inatakana kuelimishwa na kujulishwa ni vipi ambavyo mtu anaweza kuwa anapitia katika dhulma za kijinsia na hajui, kwa sababu kuna watu wenye wanapitia changamoto kama hizo, wanadhulumiwa, iwe mwanamke iwe mwanaume, lakini hawajui kama wanadhulumiwa. Yeah. So they need that education to be educated to know. Yeah.
Ni nafasi gani katika ajira au uongozi unafaa kuzingatiwa katika usawa Wa kijinsia ili sauti ya wanawake zisikizwe na wanawake wapaze sauti zao?
Okay, mimi chenye naamini hakuna kazi katika nafasi za kazi kuhusu dhulma ya kijinsia, hakuna mtu ambaye ako specific like hii ni kazi ya mwanamke, hii ni kazi ya mwanaume. So the same that they should not be discriminated, like wanawake wasibaguliwe katika nafasi za kazi, ati hizi kazi hizi mwanamke hawezi pewa. Kila mtu ako na haki ya kufanya kazi, kila mtu ako na uhaki wake katika kuendeleza jamii, kuendeleza serikali. So mimi chenye naamini kila usikubali wewe kama mwanamke tuseme umeenda kutafuta ajira mahali fulani, unaambiwa hii kazi hutaweza kufanya, and in you you believe in yourself, because all it is starts on how you believe yourself and trust yourself in everything that you do. So like kama wewe mwenyewe unajiamini, usikubali kunyamazishwa. Labda umeenda tuseme mfano kampuni fulani, umeenda kutafuta ajira, lakini unapata pale unaona tu vile kuna watu yani they discriminate you the way they look at you kwa sababu wewe ni mwanamke. No, you have a right to speak out. Wewe pia unatakikana kujieleza, usiogope, have that confidence, kwa sababu watu wengi they might look down upon you kwa sababu haujui kujieleza, but when you speak out and you know very well that I'm capable of doing this, usikubali mtu akunyanyase, labda akuitishe kingono ndio akupatie hiyo ajira. Usikubali mtu like yani akutumie vibaya ndio akupatie ajira fulani ama akupandishe cheo. No, just use the right. Na ukiona kitu kama hicho kinataka kutokea, usinyamaze, speak out, talk to the right, follow the right protocol, speak out to the people that you know how wanaweza kukusaidia. Kuna yule mtu unamweza kumwamini ukasema huyu nikimwambia jambo kama hili anaweza kuniambia. But all that can happen through education. If you know, kama umeelimishwa kujua vile ambavyo unatakikana kufanya ukiwa unapitia hali kama hiyo. Yeah.
Labda huduma za mahakama na umiliki wa ardhi zimekuwa changamoto kwa kina mama. Tuambie ombi lako kwa serikali na mashirika ya haki za binadamu ni gani?
Mimi naweza sema tu like the government and the yani serikali na watu wote ambao wanatakikana kusimamia katika kitengo fulani, kama ni kwa mahakama, kama ni nini, kila mtu ako na haki. That's what I mean. Like kila mtu ako na haki ya kumiliki, kila mtu ana haki ya kuwa na mali. Hakuna kitu ambacho, hakuna mahali ambapo ati kunasema mwanamke hahitajiki kuwa na mali. There is no one. Everybody has a right to own a property. So mimi ombi langu tu kwa serikali ningesema like they should give, watusikize, like they should listen to the ladies, kwa sababu wengi wanapata wanawake ni sumbua. Si ati ni sumbua, ni sababu tu wengi hawajui kujieleza on the right way. But now they should sit down and listen. Everybody has a right to be listened. Kila mtu ako na haki ya kusikizwa, ili you have to listen no matter how, hata kama ni kitu chenye unaona huyu ameongea hakina sense, you have to sit down and listen, kwa sababu what I know, a wise person listens. Unaona, unakaa unamsikiza huyu mtu, baadaye wewe ndo unakaa unakagua ni kipi ambacho ameongea ni haki, kipi ambacho ameongea sio haki. Lakini sio ati kusema oh, wanawake hawako na haki ya kumiliki, hawana haki ya kufanya vitu fulani. No, hapana, kila mtu ako na haki ya ajira, ako na haki ya kuishi, ako na haki ya kusikizwa mahakama, iwe serikali, kila mtu ako na haki ya kusikizwa ili kila mtu apate ile akuwe na ile freedom ya kuwa na amani katika maisha.
Tunajua huduma za afya ni muhimu kwa waathirika wa dhuluma za kijinsia, na msaada gani ulipokea kutoka kwa jamii au mashirika?
Oh, mimi nashukuru kwa sababu kwa mashirika mengi, like I can say through psychological counseling, I was counseled na nikajua what I'm supposed to do. Kwa mashirika pia siwezi nikalalamika kwa sababu kuna mashirika ambayo yamekuwa yakisimamia watu ambao wamepitia dhuluma dhidi ya jinsia na wamenishika mkono. Nimekuwa katika vitengo fulani na nikajionea na nikasoma kwa sababu kupona inategemea unasikia story ya mwingine, mnashare, unajua ni wapi maybe wewe ulikuwa unadhulumiwa na huko unajua, na pia kupitia mwingine kusoma vile ambavyo pia yeye amelearn on a different way or the other, unajengeka na pia you heal. So mimi nashukuru kwa mashirika ambayo yametushikilia mkono. There are so many, but I thank God also for everyone who has been holding hand on my healing process, and I thank God everything is going fine. Yeah.
Labda ungependa kutoa ujumbe gani kwa wanawake wengine wanaopitia hali kama yako?
Mimi ningesema tu wasinyamaze, they should speak out.
Ufate kama tuseme unaweza umepitia jambo fulani katika nyumba, labda umepigwa, umedhulumiwa kimapenzi ama wherever, unatakikana you speak out. Kama katika mahali unaishi hakuna mtu unaweza mtrust, unaweza enda hata kwa chief. Ukifika kwa chief atakupatia mwongozo fulani and then that goes on to the right channels. So usikae kimya, usinyamaze, useme mimi ni mwanamke, sina sauti ya kuongea ama kufanya, sina sauti ya kusikizwa. You have the right to be listened and then you should follow the right process. Usikubali kunyamazishwa. Just speak out, speak your voice, say what you're feeling, kwa sababu through saying it, many people will learn. Watajua ni nini chenye wanahitajika kufanya ili kukusaidia, but ukinyamaza hakuna msaada unaweza pata. So what I can say to women, they should speak out, they should be ready to, the other channels should be ready to listen to women on what they're saying. Yeah.
Labda ungependa jamii ifanye nini ili kuboresha ulinzi na usalama wa wanawake?
Kila mtu akuwe mlinzi wa mwingine, like mahali popote unapokaa, unapoishi, ikiwa ni mwanamume, ikiwa ni mwanamke, ukiona kuna jambo ambalo unajua hili sio haki inatendeka kwa huyu mtu, you should follow up, fanya follow ups, na pia tulindane sisi wenyewe, tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe, usikubali kuumiza mwingine kihisia, kimapenzi or wherever way. Hata unaona hata verbal speaking can hurt someone. In fact, that one is the worst. Mtu anaweza ingia kitu ambacho kitakuumiza kwa maisha, kwa sababu maneno huwa mtu hukumbuka kila wakati. So you should speak out. Ukiona kuna mtu anapitia kitu ambacho unaona hakipendezi ama it's not good for any person, like wewe jichukulie kama ni wewe, yule mtu anaambiwa kitu fulani, ingekuwa ni mimi ningehisi vipi? Kama matusi, that's not good. Like we should speak out, na pia tulindane kuanzia watoto, ikiwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mtu mzima wa kike ama wa kiume, lazima tulindane na tupendane. So like the society should take responsibility on taking care of each and every person. Yeah.
Kutoka simulizi ya Mama Ezra ni wazi kuwa vita dhidi ya ukatili wa kijinsia bado vinaendelea na kila sauti ina umuhimu. Tuchukue hatua, tuelimishe jamii na tuwe ngao ya wale walio hatarini. Hadi hapo, mimi ni Kevin Kitan, asante kwa kusikiliza Heart Talk Collective Podcast.
The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast. The Heart Talk Collective Podcast.